Siku moja baada ya runinga ya Citizen kuangazia ufisadi na uvunjaji wa sheria za trafiki hapa jijini Nairobi kwa kumulika magari mawili ya uchukuzi, sasa ofisi ya kamanda wa trafiki nchini Mary Omari imetoa taarifa kuwa swala hilo linachunguzwa.
Ode Francis na taarifa kamili.
Ni matatu hizi mbili ambazo runinga ya Citizen iliangazia baada ya malalamishi chungu nzima kutoka kwa wahudumu wengine wa matatu. Siku moja baadaye runinga ya Citizen ilirejea barabarani jijini Nairobi kuthibitisha iwapo matatu hizi zimesitisha operesheni zao, na hali ilikuwa ile ile, zilikuwa barabarani. Tulifuata matatu hii na kuingia ndani ili kujionea inavyofanya kazi katika barabara hii. Katika barabara ya Junction inaonekana kushusha abiria barabarani na kubeba kisha kuondoka. Eneo la Railways ambapo magari mengine yamepanga foleni kubeba abiria. Gari hili linavunja kanuni na kuingia na kuanza kubeba abiria tena kwa mara ya pili. Tulisaka mamlaka ya NTSA kutaka kujua iwapo wamepata ripoti ya magari haya mawili. Afisa katika ofisi ya NTSA ambaye hakutaka kutajwa kwa sababu za kiusalama ameelezea runinga ya Citizen kuwa mzigo huu unafaa kubebeshwa idara ya polisi kitengo cha trafiki kwa uzembe wao wa kutopiga ripoti katika mamlaka ya NTSA ili ichukue sheria. Tulimtafuta kamanda wa polisi katika kitengo cha trafiki nchini Mary Omari, na taarifa yake ikasalia kuwa ripoti hii imewasilishwa katika ofisi yake na uchunguzi umeanzishwa. Yatakayochunguzwa ni iwapo matatu hizi zimesajiliwa na SACCO, iwapo zina leseni ya kufanya biashara ya uchukuzi wa abiria na ruti zinazopaswa kufuata miongoni mwa kanuni zingine za trafiki. Haya yanajiri baada ya chama cha wahudumu wa matatu kutoa ratiba yao ya kufanya mgomo Jumatano ya tarehe 7 Agosti kupinga magari haya. Ode Francis, runinga ya Citizen, Nairobi.